Kwa upande wangu mimi kama mzazi namkusanisha yule mtoto. Kwa sababu nawapenda watoto.
Sasa utamkusudia wakati yule kama ni mtoto wake kweli au anakuja kumsurprise?
Atajua yeye.
Lakini
Mimi namchukua.
unamchukua, utaweza kumlea mtoto?
Wa kwangu nawaweza.
Na
Wa kwangu mimi nawaweza.
manake na wewe unaweza.
Kisha huyo sasa.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Hello, mambo vipi? Hapa ni Gwen, mimi ni J4G. Mastori, niko na bodaboda hapa kijiweni nakuja piga nao mastori kidogo kuweza kujua mashabiki sugu wanakuwepo wapi na wanataka nini iendelee, nini siendelee hapa nyumbani ili pate ladha ya mpira. Inakuwaje boss?
Fresh mzima kama kawa.
Mzima. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Golden ama Kinyama.
Bwana, tuambie ni timu gani ambayo unaweza kupenda wewe iendelee kwenye ligi kwa sababu mashabiki wake wanakuwa na vibe kubwa kwenye pikipiki?
Kwa upande wangu labda iwe ala mauzo hiyo. Yeah.
Kwa nini ala mauzo? Tofauti na ala mauzo timu gani nyingine?
Hapo kwa upande wangu labda tuangalie labda Otra ama R1 hapo.
Haya, wanasema kuwa mabodaboda mnakuwa na tabia mashabiki wakikosaga hela mnakuwa wanasemaga watu bwana poa basi tumalize, inakuwaje kweli?
Kweli.
Kwa hiyo wakikosaga hela basi poa tumalize. Bwana asante kwa muda wako. Bwana, tumesikia shabiki wa kwanza amesema kuwa anatamani ala mauzo Otra R1 waendelee na ligi ili waweze kupata vibe ya kutosha. Bwana, hii hapa ni Higuain Mastori na mabodaboda sikia leo. Mambo vipi?
Fresh, nisaidie chenchi.
Mzima? Asina chenchi.
Ona chenchi?
Ni 10,000 10,000.
Ah.
Kaka, labda kwa majina pale.
Ah, mimi naitwa Kakaliki.
Hebu tuambie hapo hapo. Ni timu gani ambayo unaweza kupenda endelee kwenye ligi na zingine ambazo zifungiwe kwenye ligi?
Hapa kambini. Real Madrid.
Hapa kamili.
Real Madrid.
Real Madrid.
Juu nikimwona Vinicius katika uwanja.
Ambayo inasababisha mpaka wewe unapata kile kipato kidogo, mashabiki wanakuwa wengi, vibe inakuwa kubwa, unapata kile kipato kidogo, inakuwa timu gani?
Katika timu za hapa kambini hao
Hapa kambini. Kaka unywaji.
ala mauzo bwana. Ala mauzo ni timu bora kabisa. Yaani timu ambayo huwa na vibe sana.
Inazidia Otra.
Oh, tu hamna kitu pale, baridi tu. Ni baridi tu.
Bana, tunasikia story kwa wanasema boda boda bora hachukue abiria mwanamke kuliko mwanaume. Inakuwa ni kwa nini?
Ah, kwanza abiria mwanamke huwa na joto joto fulani hivi. Huwa na joto joto. Na unajua sio wanaume ni hivyo tu.
Ah, bana, asante kwa muda wako.
Tafuta change.
Bana, mama Mastori na boda boda kama unasikia. Twende tuone mwambo yuko huku juu huku. Unamuona boda boda? Njoo hali zao hizi. Kaka, mambo vipi? Mzima? Mastori basi kidogo hapa.
Ah?
Ongea basi mastori kidogo hapa.
Ah, sikiliza.
Tuambie ni timu gani hapa nyumbani ambayo unaweza kupenda iendelee kwenye ligi kwa sababu ya kupata vibe na mashabiki wanakuwa wanaingiza kile kipato kidogo kidogo cha siku?
Ah, mimi kenye napenda hapo shabiki na ni timu kabisa ni Regideso. Timu yangu kabisa.
Regideso. Kutoa na timu yako ambayo unashabikia wewe, ni timu gani ambayo unaweza kupenda iendelee kwenye ligi ili uweze kupata kile kipato kidogo kidogo?
Kenye napenda R1 kwa sababu R1 maki wanafurahisha sana.
Kwa nini mama bodaboda mnakuwa na katika tabia ukibeba abiria anakuambia kuwa pesa zimekwisha, lakini bado unamdai, akiwa mwanamke mnamwambia eti tukamalize. Inakuwa ni ukweli?
Ah, ni kutokana sana wa vijana wengine maki kutokana na tabia ya mtu gisi iko.
Haya bana.
Sio kila mwanaume wote ndio anaweza katumika hivyo, hamna.
Asante kwa muda wako. Bana, niko zangu hapa na ndugu zangu wa bodaboda. Kaka, inakuwaje baba? Kaka, kwema? Tano basi, tano tu. Kaka kwema? Shwari. Kaka mkuu, mishe inakuwaje? Mastori kidogo.
Mia mwanangu.
Mastori kabisa.
Kama kawa.
Bana, tuambie. Hivi hapa nyumbani ni timu gani ambayo unaweza kupenda endelee kwenye safari na timu gani ambayo unaweza kupenda kabisa isiendelee na safari kwa sababu ya mashabiki wanakuwa tusifanye sema bodaboda tunapata kile kidogo siku zinakwenda?
R1 tu mwanangu.
R1. Vipi mauzo?
Ya R1. Ah, mauzo haiwezi kuingilia R1, R1 O3 fresh sana, alikuwa anapata riski kweli.
Lakini mauzo hayawezi kupigia zote hapo.
Ah, mna mauzo ni mbwembwe tu ile.
Kuna Bilombe hapa, kuna D1. Mashabiki wanakuwa wana vibe kama zingine timu.
Ah, kawaida tunasema tu yani kwa mimi upande wangu. Timu ambazo zinanipaga hela mimi wakienda vitu kama hivyo kucheza cheza. Ala, ya kwanza kwangu mimi laga ni O3.
Bana, ikifika stage unatembea mtaani afu unakuja sikia wanakuambia kuwa mabodaboda wana tabia mbovu sana, siwapendi. Wanakuwa wanavuta bangi, wanakunywa pombe, na japo hiyo sio wengi wao. Ukisikia maneno kama na hayo, wewe kama wewe unajifeel.
Kawaida tu tushazoea maneno. Sema tu kuna cha yani katika kazi akusahiki changamoto kusema sehemu vitu kama hivi hapo na vimeanza enzi na maenzi tu. Yani kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana tu hivi.
Kwa majina pale?
Mimi naitwa Young Flago Boy Baby Gaze aka Maunyama.
Maunyama.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Nakubali.
Bwana Mastori sorry hapa tuko kwenye Higuain Media. Mabodaboda wanakuambia kuwa timu ambayo inaongoza ni R1, Asku pamoja na Mauzo. Mashabiki sugu wanakuwa wanafanya vibe inakuwa kubwa, wanakuwa wanafanya mpaka kipato bodaboda kinaonekana. Bado napiga mastori na bodaboda ulivyoona. Bwana bonga sana. Acha nikuache, lakini tushafahamu timu ambazo zinaongoza kuwa na mashabiki wengi na wanakuwa wanaleta kipato kikubwa hapa nyumbani kupitia pikipiki mabodaboda ni timu tatu muhimu: Ala Mauzo, Asku pamoja na R1. Wanakuambia Bilombe ni timu kweli, hawajakataa. D1 ni timu, lakini mashabiki wenye vibe ni hao watatu. Bana, acha mimi nikuache, tukutane muda mwingine. Niite J4G255 kutoka Higuain Media. Asante sana Sofia Kashindi kwa muda wako kufuatana na kuwa na waka kila time kila muda. Nilikuwa na Robert Mbabe.
Higuain Media, burudani kwa wote.